Kusema hao walimu waendelee kufundisha na sisi viongozi tuko tunatafuta suluhisho. Mimi najua wa mingi au départ kulikuwa désinformation, watu walipata habari za uongo, na njoo inaua mkongomani leo hii. Kila mtu anakuja na habari zake na kila mtu anamsikia paske hakupata vraie information. Watu waliingia mu quartier, mu communauté, oh voilà masomo ni ya wa humanitaire, watoto watasoma kwa bure, mulete watoto mfanye hivi na hivi, patati patata. Mais inaonekana ya kwamba siku zinaendelea, mais ile ahadi haiko nafika kumwisho. Or mwalimu naye hataendelea kufundisha kuanza asubuhi magharibi bila kupata taa omo, si vile wandugu? Kila mtu hapa si ni mzazi. Imagine wende utumikie mtu mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, mwezi ya tatu, mwezi ya ine, ule mtu na sanfra apataki. Eske muko siri kama ule mwalimu yuko anafundisha vizuri? Si hapana. Et donc ndio unakutana mtoto anafika kunyumba na kuhesabia 1 mpaka ku 5 aweze. Kisha na mzazi anasema mbona ile kidogo yenyewe ningepana ndaipania nini? Ile ni habari ya kwanza. Habari ya pili, hakuna kwenye sie tunaruhusu mtoto asome na naikala chini. Ile mambo ni ya zamani, ile mambo tunaikemea. Mtoto afanye kunyumba akuje aikale kulijiwe. Unawazia ule mtoto atakuwa na écriture mzuri siku gani? Mtoto anaandikia wapi kuligoti? Eske ile mambo inakuwa? Jana niliambia walimu, eske nao wangesema kama zile condition kama leo ni walimu? Donc ni kusema jua ikakuya ni problème, mvula ikakuya ni problème. Sasa ule mtoto anakuwa victime wa nini? Ewa ndugu wapenzi, ndio maana sisi kama viongozi ambao serikali ilipatia mamlaka ya kuongoza masomo tulifika hapa, nikaambia wandugu, mnisindikize mkuje tusikilize wazazi, watuambie shida ni nini, na sisi kungambo yetu yenyewe tutaweza kutatua, tutaitatua. Lakini tunawaambia kama dossier déjà iko ku niveau ya ngazi za juu, na mimi nawaza tutapata solution yenye mtoto haizi kusoma saa mvula inanyesha nakimbia, saa jua inawaka antia kae kukichwa. Imagine mtoto kesho mtaanza wapatia na mama miamvuli basome mklasi na miamvuli, vitu wenyewe visikilikana. Pia kwa mjukumu sawa hivi kutia vitabu ile taifanya, niliwaambia ile taifanya, tutahakikisha kama kila mtoto yuko na kitabu yake. Mais kitu kinanishangaza sana wa ndugu wapenzi ni kuona masomo iko na 3000 élèves mais yeye peke iko ndani. Eske niende kwa mwalimu? Ah, là n'en parle pas. Na nalia. Sasa mnakosa kama kichwa mtakitia wapi? Voilà, ndio maana nimesema pole sana. Na mimi nawaza sisi wote tukaungana mkono kwa mkono, jinsi mzazi alisema, masomo itaenda mbele. Haiko tu kazi ya sous-province yeye peke. Ni sie bote. Na we mzazi, na mie,